Mwenyekiti wa kijiji tulimchagua sisi na ni mzaliwa wa hapo. Tena hususan mimi, hata kijana wake ameoa kwangu. Lakini vitendo anavyoenda kutufanyia kijiji cha Ibuga ni vibaya. Yeye anasema anamaliza nyakati zake. Anaenda kwenye mabaa anakuwa anapiga watu pasipo sababu za misingi. Ukimhoja anasema anamaliza wakati wangu. Mimi ninaendaga na ushahidi. Sumaili, inuka uje hapa. Huyu bwana alikuwa mzima na uzima wake. Ulema huu ameupata kwa mwenyekiti kichapo alichomchapa. Sumaili, njoo hapa uonekane kwenye kamera TV. Mimi huwa siongeagi kiunafiki, huwa naendaga na ushahidi. Huyu bwana alikuwa mzima na uzima wake. Huyu alikuwa shehe anachinja mbuzi hapa. Njoo hapa mbele ya kamera nanilisi TV kuone. Lakini baada ya mwenyekiti kuchaguliwa alisema mimi ndio rais mazingira haya, hakuna mtu wa kuongea. Alimpiga mpaka akampa ulema mpaka dakika hii. Huyu hapa Sumaili, na kama anadanganya yeye mwenyewe kwa kauli yake aseme mimi ninadanganya.
Hadanganyi.
Hivi ni utitimba alotufanyia mwenyekiti.
Mwenyekiti bwana, siku hizi umekuwa naye mandonga. Ngumi jiwe uongo. Ismaili kweli ametembea na gongo namuona. Sasa hivi nahisi sasa hata kama ni alikuwa anachinja mbuzi anashindwa kuchinja kwa sababu hawezi tembea tena. Mbuzi iko kule nyingine huku. Itabidi wachinjaji waanze kumkodia pikipiki. Eti. Kwa hiyo mwenyekiti, kama ulimtwanga mzee Ismaili bwana, umemwonea bwana. Na uzuri yupo na ukimwona anaonekana kweli, inaonyesha mwenyekiti ulimtwanga bwana. Hilo mwenyekiti kweli umemkosea Ismaili kama umefanya kweli.